Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Tumeigawanya Ramadhani tukiwa kwenye nusu ya kwanza kuihatimisha kwa atakayejaliwa kutwewa na mtweo wa leo siku ya 15 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwenye 10 la pili. Tunakushukuru mwenye kufaa kushukuriwa kwa yote. Nakumbuka kwa kasi na mbio za siku hizi namna zinazopita, msemi aliyesema arazamana safinatan tajri bina ila almanuni wala nara harakatihi, tunaona wakati wa picha nasi ukijipeleka kwenye mauti, lakini hatuoni harakati zake safina hii. Hii kumaanisha namutu wa ayamuna tadhhabu wa nalabu wal mautu la yalabu, tunakufa jamani, na siku zinatembea na tunacheza na mauti hayana mchezo. Mungu atupe hatima njema kwenye nusu ya mwisho hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, baada ya kukamilisha hii siku ya 15 ya leo tulionayo. Waislamu watukufu, lima summiya sabru sabra, kwa nini subira ikaitwa kwa jina la subira? Hili kusubiri ikaitwa as-sabru, kuitwa sabra. Abu Bakr ibn al-Ambari huyu amepokea kutoka kwa baadhi ya wanavyoni kuwa wasema hivi: inama summiya sabru sabra, subira imeitwa kwa jina la subira. Kwa nini? Lianna tamarrurahu fil qalbi, kwa sababu matungu yake katika moyo, wanziajahu linnafsi, na nsukosuko wake na mchechemeko wake kwenye nafsi, katamarruri subri, ni kama utungu wa subiri. Matokeo mishtuko yake na matokeo matungu yake na mtingishiko wake ni kama utungu wa subira, kama utungu wa subiri. Ndipo mwenye kuhimili matungu haya akaambiwa ni mtu wa kusubiri, na lile tendo alilolifanya la kuhimili ikaitwa subira. Na asubru, subiri, huwa dawaul murru lmaruf fil fami, ni dawa utungu nno ijulikanao katika mdomo. Ukidara subiri, la ilaha illa Allah. Tafsiri hii nimeitoa katika An-Nihayatu fi Gharibi al-Hadithi ya Ibn al-Athir, volume ya 4 safha 317. Pia Dhammul Hawa li Ibn al-Jawzi safa 58, kwa kulitafsiri temko kwa nini subira ikaitwa kwa jina hili. Sasa sikiliza maneno tamu ya wanavyoni. Umar ibn Abdul Aziz siku moja uko juu ya mimbar. Angalia mafungamano ya subira na saumu, ili tuwe na subira kwa kadari hii na taklifi hii ya kisheria. Akasema haya: ma an'ama Allahu ala abdin, Mwenyezi Mungu hakuneemesha mja ni'matan, neema yoyote, fantazaaha minhu, kisha akaing'oa ile neema kwake, akaitukua. Mungu akaneemesha mja wake, kisha akampoka ile neema. Lakini katika kuitukua ile neema, faawadhahu makana man tazaa minhu, akaweka badali pale pahala alipoitukua neema yake, asabra, akaweka badali ya subira. Ile neema akaitukua akaweka subira. Abdul Aziz asema illa kana maawadhahu, isipokuwa kile alichompa badali ile subira Mwenyezi Mungu aliyopa mja wake kwa kumpokonya neema, khairan, ni bora, mimman tazaa minhu, kuliko ile neema aliyochukua kwake. Thumma qaraa, kisha Umar bin Abdul Aziz akasoma, innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, hakika si jambo lingine, wanalipwa wenye kusubiri ujura wao bila ya hisabu. Aya ya 10 katika Suratu Zumar. Kisha pia tazama as-sabru wathawabu alayhi li Ibn Abi Dunya safha 30. Maneno matamu ya Umar bin Abdul Aziz. Msikilize na Ibrahimu Taimi anamsema.
Ibrahimu Taimi asema ma min abdin, hakuwa mja yoyote, wahaba Allahu lahu sabran ala aladha, Mungu akampa hiba, hiba zawadi. Sasa wambia hakuwa mja yoyote Mwenyezi Mungu akampa zawadi za kusubiri juu ya maudhi, maudhi yote. Mke usitoke hapo, waweza ukawa ni mke lakini ukawa hupacha maudhi kwa mumeo, na ni mke uleketi na mumeo kwa wema na ikhlasi na kwa dhiki na tabu na kwa kutuma pamoja mpaka mkawa sawa. Mara akakugeukia ikawa hukupa maudhi tu, lakini liwazika kwa maneno haya. Mungu akakupa hiba ya kusubiri, nimekupa zawadi nsubirie. Ukasubiri, basi subira yako hivi utapata malipo na Mungu hatamrudi. La kwanza hilo. Wasabran ala albalai, na Mungu akampa zawadi mja wake kusubiri juu ya balaa. Mbili. Wasabran ala almasaibi, na Mungu akampa mja wake zawadi za kusubiri juu ya misiba. Illa waqad utiya, isipokuwa mtu hakika amepewa na Mungu afdala, kilicho bora zaidi, ma utiyahu ahadun, ambao hajapewa yoyote, baada al-imani billahi, baada ya kumwamini Mungu aliyetukuka. Kuwa na subira, kuwa na subira ikiwa ni mke uko chini ya mateso ya mumeo, subiri juu ya maudhi yako, subiri juu ya balaa zake, subiri juu ya nsiba, huo pia ni nsiba. Mungu atakupa kwa subira, hajapewa yoyote baada ya imani. Na hii asabru ala aladha, peleka kwenye maudhi yote. Asabru ala albalai, balaa zote. Asabru ala almasaibi, misiba yote yote. Tukihimili nyoyo zetu kwa kufunga kwa subira, tutakuwa tumepewa zawadi hiba na Mungu hajapewa yoyote baada ya imani. Jamani, baada imani, baada ya kumwamini Mungu, baada ya kumwamini Mungu, Mungu kukupa hiba zawadi za kusubiri juu ya haya. Na haya vangapi vangukao kwenye maudhi vachufeli, kwenye balaa vachufeli, kwenye misiba vachufeli, vakamuudhi Mungu kwa kadari hizi. Mungu atuneemeshe kwa neema hii ya kusubiri juu ya kadari mbili zake, hukumu za kadari za kilimwengu na hukumu za kadari za kisheria. Haya nimeyapata kwenye As-Sabru wa-Thawab ya Ibnu Abi Dunya. Sasa kuna na taklifi hii tulionayo, na taklifi hii yenyewe ni taklifi ya saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na bado siku za songa, yaweza ikapita katika moyo wako, bado na 15 leo, 15 bado na 15 nzima. La, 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 la. Lisipiche kwenye moyo wako hivyo, kwa sababu likipicha hivyo itakuwa umekosa kuufunga moyo wako kwenye hukumu hii ya kadari ya sharia. Haya ni makadirio ya Mwenyezi Mungu aliyotukadiria kisheria ya taklifi ya kukaa ntana nzima min alfajri ila almaghrib bila kula chochote na kujifunga kwa yote. Kwa hivyo imani ibaki kwenye uvumilivu na subira na kuufunga moyo, kama kwamba watamani lau ingekuwa nziada hii saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuliko, yani kulingamana na malipo mengi anaolipwa mtu kutokamana na kufunga. Ukijua ya kwamba siku moja tu ikikupita bilesh bila ya misingi ya kisheria ungatakiwa kulipa siku hiyo, lakini hailipiki kwa kwamba siku hiyo ujira wake huwezi kupata kwenye malipo yake, kana kupata ujira kwenye siku yenyewe katika mtana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu katika imani, kwa hivyo tufungeni nyoyo zetu kwenye subira za aina mbili, tuhimilini. Dunia ina mitihani na albala au al-ikhtibar sunnatu rabbaniya fil kaun, Maonjo, mtihani ni sunna ya Mwenyezi Mungu kwa wanadamu. Ahasiba nnasu an yutraku, hivi watu wadhani wataachwa tu hivi hivi, wachangaze amanna an yaqulu amanna wahum la yuftanuna, hali ya kuwa hawajafitiniwa, hawajatiwa kwenye mitihani. Walaqad fatanna alladhina min qablihim, hakika tumewafanyia mitihani waliokuwa kabla yao. Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaku, Mungu akawajua wa kweli na amewajua kichambo. Wala ya'lamanna alkadhibina, akawajua waongo. Mwenyezi Mungu atupe subira kuhimili hukumu zote mbili, hukumu za kadari za kilimwengu na hukumu za kadari za kisheria. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.